Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkalata ufhimu innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu taluma wattalim watadhakura watadhkiri wanafwa walintifaa wa fawdha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyina Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Nuskha yangu mimi ni ukurasa wa 49. Faslun, hii ni faslu fi ahkami dhihari, katika kuelezea hukumu za dhihari. Dhihari kama tulieleza asubuhi kidogo pale watu kwenye mlango wa raja, sawa. Dhihari ni kumwambia mkeo, wewe nakuona kama mama yangu, hauna kitu muharram, nakuona kama mbwa. Umeelewa? Hiyo yote bwana, sheria haitaki. Na mke huyo pale pale hutofaa kumuingilia tena, kumsogelea mpaka ulete kafara, takfir. Tuelewana? Au ifuatie nyuma talaka, sawa? Tuelewana? Lakini faslu, hii ni faslu fi bayani ahkami dhihari, katika kuziweka wazi hukumu za dhihari. Wa huwa lughatan, no kilugha mahudh, imechukuliwa minadhahari, kutoka kwenye mgongo wenyewe. Wa sharaa, na sheria, tashbihu zauji ni kufananiza mume. Tashbihu zauji ni kufananiza mume, wajiha ndio zaujatahu, kumfananiza mke wake, ghaira nini,
غير البائن
ghaira albaini, ambaye hajamwacha talaka bain, akamfananiza sawa binini,
بأنثى.
biuntha, akamfananiza na mwanamke ambaye lam takun halalu lahu, hakuwa yule mwanamke halala, ndio, au hilla lahu, iko hivyo hilla lahu, hakuwa ni halali kwake yeye, umeelewa? Washara, na kisheria, tashbihu zauji ni kufananiza mume, zaujatahu, kumfananiza mkewe, mke ambaye ghaira albaini, hajamwacha talaka baini, hajamwacha talaka tatu, hajatinda kwake talaka, umeelewa? Akamfananiza biuntha, na mwanamke lam yakun au lam takun, mwanamke ambaye hakuwa hillan, ni halali lahu, kwake yeye. Ndio hiyo mkeo wamfananiza na mamako. Kwani mama yako waweza kukaa naye, waweza kufanya naye jambo la starehe? Mbona wafanya mambo ya kichaa hayo? Ni matusi makubwa eh? Wadhihar, nayo dhihar, an yakula ni kusema, sawa. Wadhihar, au nimerudi nyuma, ni sawa. An yakula rajul lizaujatihi, ni kusema mwanamume kumwambia mkewe, anta alayya kadhahari ummi, wewe kwangu mimi sasa hivi nakuona kama mgongo wa mama vile. Ha, mgongo wa mama utaupanda, uliupanda hapo zamani toka kunyonya. Je, leo utaupanda kweli? Wamwambia mkeo hivyo, maskini ya Mungu ajisikieje? Sawa. Wadhihar, na dhihar, an yakula rajul ni kusema mtu lizaujatihi, kumwambia mkewe, sawa, anti alayya, wewe juu kwangu mimi, kadhahari ummi, ni kama mgongo wa mama yangu, sawa. Wahuswa dhahar, hapo kumehusiwa kutajwa mgongo.
Duna albatni, isiyokuwa tumbo. Umeelewa? Mathalan, kwa mfano lianna dhahari, kwa kwamba mgongo ni maudhi'u rukubi, ni sehemu ya kupandwa. Mgongoni ni sehemu ya nini? Ya kupandwa. Na kama ada mwanamke naye ni mahala pa kupandwa na mwanamume. Huo ndio ukweli, twaelewana. Lakini wazauja, tuna mwanamke, marukubu zauji ni kipando au ni kitu cha kupandwa na mume. Sawa jamani, ndo akatumia neno dhahari. Tuko pamoja? Fa idha kala, atakasema mume laha, kumwambia mkewe, sawa, ameandikaje? Malaka dhalika, atakaposema hayo. Fa idha qala laha, atakaposema mume kumwambia mwanamke dhalika, hayo, umeelewa? Ay anta alayya kadhahari ummi, walam yatbauhu, alafu asimfuatishie nyuma bitwalaki, sawa. Walam yatbauhu bitwalaki, swara ameswiri ni aidan, ni mwenye kurudi mwanamke ule, huyu mwanamume huyu, min zaujati, kwa mke wake, lakini walazimatuhu kutamlazimu mwanamume yule hina idhini, wakati huo, alkafara, kutoa kafara. Jambo ambalo wanaume wa sasa hivi wanasema hivyo halafu hawatoi kafara. Amrudie tu mwanamke. Humu majumbani mna matatizo, mna watu chungu nzima wazini tu, chungu nzima, wengine kwa kutojua, wengine kwa ujeuri. Na kama hujui, kwa nini hauulizi? Kwa nini kufanya umeweza kuharibu leo kutengeneza dini yako, wewe ushughuliki, huna muda, uhangaiki, kwa nini? Jamani, moto upo kweli, tuweni waangalifu. Manaelewa? Lakini fa idha kala laha dhalika, atakaposema mwanamume kumwambia mwanamke hilo, aya anta alaya kadhahari ummi walam yatbauhu bitalak, na asimfuatishie pamoja na talaka, swara amekuwa yule mwanamume bidhalika au nini, aida, ndio swara aidan, alikuwa ni mwenye kurudi, sawa, min zaujatihi, kwa mkewe, lakini walazmatuhu, inamlazimu yeye hinaidhin, wakati huo, alkafara, atoe kafara. Wahia, na ilo kafara, murattabatun, lenye kupangwa. Wadhakara almusanifu, ametaja musanifu bayanu tartibiha, uwazi wa kupangwa kwake, fi kaulihi, katika kusema kwake, wal kafaratu, na hiyo kafara, itiku rakabati mu'mina, ni kuiacha huru shingo ya mwana muumini, eti mwanamke ni kuiacha huru shingo ya muumini muslima, mwenye kusalimika. Sawa. Asema wadhakara almusannif, ametaja musannifu, mtunzi wa kitabu, bayanu tartibiha, uwazi wa taratibu za kafara. Kwani kafara yenyewe ni ipi? Anaielezea shekhe hapa. Tumeelewana? Lakini fi kaulihi wal kafaratu, na kafara itiku rakabati mu'mina, ni kuiacha huru shingo ya muumini, sawa, muslima, aliye Muislamu, walau biislami ahadi abuwaiha, ijapokuwa ni kwa Uislamu wa mmoja ya wazazi wao, pia Uislamu watosha. Tuelewana? Sema walau biislami ahadi abawaiha, sawa, salimatu minal uyubi, kisha mtumwa huyo amesalimika na aibu, sawa, aibu ambazo ni mudhiratu bila amali, zenye kudhuru kazi. Almudhiratu bila amali, salimatu minal uyub, mwenye kusalimika na aibu. Almudhiratu bil uyub, zenye kudhuru, umeelewa vizuri, bila amal, zenye kuharibu, zenye kudhuru kazi. Wal kasbi, na chumo. Maskini hana mikono, pengine hana miguu, hana nini, sawa. Idhiraran bayina, hayo maradhi au hizo kasoro ni idhiraran, zinadhuru kazi, bayina, wazi wazi, sawa. Failam yajidu almudhahir, asipopata mwenye kuwapa dhihari, asipopata mtumwa kama huyu, arrakaba almadhkura Shingo ya mtumwa au mtumwa aliotajwa. Sawa. Basi bianini biana ajaza anha, kwa kushindwa kumpata mtumwa huyo, hisan wazi wazi, au shar'an au kisheria.
Wajaza.
Basi akimkosa, failam yajidil mudhahir, ikiwa hakupata mwenye kuapa dhihari, arrakabatal madhukura, mtumwa aliyetajwa, umeelewa? Bi an ajaza anha, kwa kwamba ameshindwa kumpata, hisan, kwa waziwazi, au shari'an au kisheria, basi fasiyamu shahraini mutatabi'ain, ataama umeelewa, kwenda kushuka kwenye njia nyingine ni kufunga miezi miwili hali ya kufuatana. Fasiyamu shahraini mutatabi'ain wa yutabaru shahrani, na itazingatiwa hii miezi miwili bilhilali, kwa kuandama mwezi. Sawa. Wa yutabaru shahrani, itazingatiwa miezi miwili bilhilali, kwa kuandama mwezi. Wala unakasa kullu minhuma, lau utapungua kila mmoja kati yao miezi miwili utapungua an 30 yauma, upungue kuepukana na siku 30. Inawezekana sengine mwezi, umeelewa, kabakia 28, 29 mwezi ukaonekana 29, eh? Inawezekana hiyo, sawa. An 30 yauma wayakunu, na itakuwa saumuhuma, kufunga kwao, biniyatil kafar, hiyo inni ghaiya. Sawa jamani, hapo au ni tukupita ini, mbona nimesahau? Wa yutabaru shahrani bilhilal wala unakasa kullu minhuma, ni lao ulikuwa sio sharti, lau ilipungua kullu minhuma, yote miezi miwili, an 30 yauma, ilipungua siku 30. Haya, wayakunu saumuhuma, na itakuwa kufunga miezi miwili hiyo biniyatil kafara, anuie nafunga kwa nia ya kutoa kafara kwa lile nililolifanya dhidi ya mke wangu. Twaelewana? Lakini atanuia nia hiyo minalaili, tangu usiku. Wayakunu saumuhuma, na itakuwa kufunga kwao biniyatil kafara, ni pamoja na nia ya kutoa kafara, minalaili, tangu usiku. Wala ushtatu niyatu, sawa, sabi ndio alivyoandika
Kitabu.
tatabu. Wala ushtatu niyatu tatabu, wala kushartiwi nia ya kufuatana, umeelewa? Ala aswahi, tunapona kauli aswahi, fil aswahi, katika kauli aswahi. Sawa. Falam yastati almudhahir, asipoweza kufunga huyu mwenye kuapa dhihari, hakuweza kufunga saumu shahraini, au lam yastati saumuhuma, akuweza kuifunga miezi miwili, faituamu 60 miskina, sawa, ni kuwalisha chakula masikini 60. Tunaendelea. Failam yastati mudhahir, asipoweza mwenye kuwapa dhihari, menaelewa, sawa, hakuweza kufunga saumu, hakuweza sauma shahraini, au lam yastati saumuhuma, hakuweza kuzifunga siku miezi miwili hiyo, sawa. Faituamu 60 miskina, yatakana kuwalisha maskini 60, Au faqiran, au mafakiri, sio maskini, ni mafakiri, Fuqara, sawa. Kula miskini au fakiri mudi, kila maskini au kila fakiri kibaba kimoja umpe. Kula miskin, kila maskini au fakir mudi umpe kibaba. Min jinsi nini habbi nini almukhraj, kutokana na tumbatumba, kutokana na jinsi ya tumbatumba. Almukhraj, tumbatumba ambazo huwa zikatolewa au ni zenye kutolewa fi zakati alfitri. Sawa. Min jinsi ahabbil mukhraj, iwe ni jinsi ya tumbatumba zenye kutolewa fi zakati alfitri, katika zakati alfitri. Wa hinaidhin fayakunu min ghalibi kuti baladil kabir, itakuwa hii inatokana na ghalibu kuti, yani chakula kilichoshinda kwa kupendwa, kilichoshinda kwa uzuri, umeelewa?
Mwanaelewa? Lakini fi baladil kabiri au ni baladi tukasema fi ghalibi kuti baladil mukafiri, eh? Katika ghalibu chakula chenye kushinda, baladil mukafiri, cha mji wa yule mwenye kutoa kafara. Baladil mukafiri, mji wa yule mwenye kutoa kafara, eh? Wa sha'irin, na ngano mbaya, la dakiki wa sawiki, sio unga wowote tu na unga wa maziwa. Sawiki ni unga wa maziwa, dakiki ni unga wote, kina sembe sijui kina unga wa dona, huwa ufai bwana, atakula vitu hivyo baba wagonjwa kama sisi, eh? Wa idha ajaza almukafiru, na atakaposhindwa mwenye kutoa kafara, anil khiswali thalath, na mambo matatu tuliyoyataja, istakaratil kafaratu fi dhimatihi, limetulizana lile kafara. Istakaratil kafaratu, limetulizana limestakiri lile kafara, fi dhimatihi, katika dhima yake. Fa idha kadara baada dhalika, akija akiweza baada ya hivyo huko mbele, eh? Ala khaslatin, juu ya jambo moja katika haya matatu, faalaha, atafanya. Fa idha kadara baada dhalika, akija akiweza baada ya hilo, umeelewa, baada ya muda huo, ala khaslatin, juu ya jambo moja katika mambo matatu, faalaha, atalitenda. Tuelewana? Walau kadara, lau aliweza, ala baadhiha, juu ya baadhi yake, kamudi tuami au baadhi mudi, pia akharajahu, atatoa. Ulitakiwa utoe kibaba kimoja kumpa kila miskini, lakini ukapata nusu kibaba kwa kila maskini, toa, lakini wakisha kwa umetoa. Sawa. Wa in kadara, walau kadara ala baadhiha, lau aliweza juu ya kutoa baadhi yake, kaburi tuami, sawa, kamudi basi, mwaniacha jamani hivi hivi, kamudi tuami, kama kibaba cha chakula, au baadhi mudi, au baadhi ya kibaba, akharajahu, atatoa hicho alichokipata, ima ni baadhi ya mudi au ni mudi kamili, eh? Wala yahilu lilmudhahir, wala haiwi halali kwa mudhahir, watuuha, kumwingilia mwanamke uwe, ai zaujatahu allati dhahara minha, mwanamke wake ambaye alimwapia dhihari, haruhusiwi kumwingilia, hata yukafira, mpaka afanye kafara, bil kafarati almadhkura, kwa kafara iliyotajwa katika mambo matatu hayo, eh? Ima kufunga miezi miwili, kuacha huru mtumwa, umeelewa? Au naelewa ziko ngapi? Tatu hizo, eh? Kuna moja sijataja,
Kuwalisha maskini 60.
kuwalisha maskini 60, umeelewa? Tatu hizo azifanye. Jamani, tuisimameni hapo. Allahu a'lam bisawab. Najikaza kaza, lakini nasikia homa na hii miwani yanisumbua, sioni kabisa.